Weza yule baba kila anavyomwita hata asikia geuki.
Yule baba ana matatizo ya air.
Matatizo haya?
Air sikio.
Iya.
Ear eh? Air matatizo ya ear.
Masikio si yanaitwa ears jamani.
So air jicho.
Ears. Hata ear sio jicho bwana. Macho eyes. Hicho kiso.
Januari.
Kwani Kiingereza chako zao umejifunza?
Mwanzo nimejifunza pale napeka nani Mbondole huko.
Mbondole ndio Mbondole.
Ndio nikajifunza English course. Eh.
Yaani Kiingereza ukajifunze Mbondole.
Kwanza mwalimu mwenyewe wa Mbondole anachanganya Kiingereza na Kikuria.
Mkuria.
It is this, jamani.
Kwa hiyo mnaelewaga kweli?
Ndio hapa baada ya kusema sikio nasema air.
Ehe.
Ear hiyo tunaelewana.
Mwenzangu labda yeye.
Air condition. Au airport.
Hali ya hewa.
Au air wa Tanzania.
Hewa, hewa.
Mimi naona ya Tanzania. Ya na Kiingereza kama una hela.
Kwa kweli.
Unajua kusema unajiona tuna kazi yote tusome Kiingereza chani.
Sasa Kiingereza cha nini?
Hivi usome Kiingereza unataka kwenda?
Eti.
Umekwenda zako sehemu za kawaida. Stori na wanaume zetu Msimbazi kwenye midimbwi ya maji.